Bana, tuko Shinyanga na tuko hoteli ambayo wamefikia wasanii mbalimbali ambao watakwenda kuperform leo kwenye stage ya Nandy Festival, na tuko na DAYOO, moja kati ya artists ambao wanahakikisha kwamba leo mvua ya burudani inamwagika sana pale uwanjani. Sasa nataka kupiga story na DAYOO tuweze kujua amejiandaa vipi na show, lakini pia kuna vitu vingi pia ambavyo tunatamani kuvifahamu kuhusiana na yeye pia na kuhusiana pia na siku ya leo. DAYOO, inakuwaje mzee?
Bwana kama kawa.
Nyama.
Fresh.
Bana, mara yetu ya kwanza nadhani kuperform Nandy Festival 2024.
Yeah, sure.
Yeah, bwana, afu umekuwa poa kinoma, imekuwa kwenye mkoa ambao burudani bwana inapendwa sana kipande hichi. Wewe binafsi umejiandaje?
Mimi nimejiandaa vizuri. Kila kitu kiko sawa. Everything's okay. Nadhani tu ni baadaye nyinyi mje kuja kushuhudia mimi nimeandaa kitu gani zaidi. Ila nimejipanga vizuri. Timu yangu imefanya vitu vikubwa sana.
Hivi kwenye upande wa kujiandaa kuna utofauti kutokana na matamasha?
Hapana, mimi mara nyingi sana show zangu huwa nazifanya vile inavyokuwa, lakini round hii kidogo nataka nifanye kwa ukubwa zaidi. So karibu sana pale.
Kwa ukubwa zaidi, tutarajie makubwa kutoka kwa DAYOO. Lakini pia anatamani kufahamu kitu kingine. Ulivyopewa taarifa za kuja kuperform kwenye Nandy Festival, kitu gani ambacho kilikujia kwa akilini mwako kwa mara ya kwanza kwamba okay, naenda kuperform afu Shinyanga? Labda uliangalia cycle ya Shinyanga ikoje, yani kitu gani cha haraka haraka ambacho ulisema okay, hebu nidili na hichi kitu kwanza, huenda hichi ndo kama ndo kitakuwa key fulani.
Kwanza hii ni kwa mara yangu ya kwanza kuja Shinyanga, lakini pia ni kwa mara yangu ya kwanza kufanya Nandy Festival. So hata nilivyopata tu Nandy Festival nikasema sasa nataka nifanye kitu kikubwa. Umeona bwana, namshukuru Mungu, maandalizi yamekuwa sawa. Kitakachokwenda kutokea pale ni Mwenyezi Mungu tu baraka zake, lakini mimi nimejipanga vizuri kwa sababu ni kwa mara yangu ya kwanza kwenda kufanya kitu kikubwa sana.
Ikitokea labda umepata nafasi ya kuperform ngoma moja tu kwa siku ya leo, ni ngoma gani ambayo unahisi kabisa hii sasa hii ndo yani bora zote ni perform yani?
Sasa inawezaje kutokea?
Ndo mfano sasa ni challenge.
Ikitokea kwa sababu najua sijafanya sana show na watu walisikia sana huu mwaka, kwa hiyo nitaifanya huu mwaka.
Okay.
Yeah.
Tukiachana zile namba ambazo tunaziona kwenye huu mwaka, ni kitu gani ambacho kingine ambacho kimetengenezwa na ngoma ambayo ni hiyo huu mwaka? Zile namba ambazo tunaziona, yes.
Mafanikio pia. Mafanikio, heshima. Naweza kusema hivyo.
Lakini kuna watu wakadai kwamba huu mwaka na Nitambe kuna vitu kama vinaendana endana kidogo, melody sijui ni kitu gani hivi, ulisikiaga?
Nimekutana nao lakini leo hii nikipigwa huu mwaka nikaimba ikapigwa Nitambe ni tofauti kabisa. So kinachotokea ni pale tu ni watu wamesha kusikia sana kuna wimbo fulani. Kwa hiyo wanaona kama akija atakuja sijui na kitu gani. Ukipiga tena design fulani wanaona kama kozi kwa tu ni maneno tu ya watu, kila mtu lazima ana define kwa upande wake. Ila ni kwa vitu viwili tofauti. Na ndio maana leo hii Nitambe nafanya vizuri kwa upande wake, huu mwaka nafanya vizuri kwa upande wake, Nipo Single nafanya vizuri kwa upande wake.
Okay. Nakumbuka mara ya mwisho nilipiga story na wewe uliniambia kwamba kitu kikubwa ambacho ulijifunza kwenye kile kipindi ambacho ulikuwa unafanya project zako na Rayvanny ni namna ambavyo jamaa anafanya kazi, yani mtu fulani ambaye halali, yani anapambana sana. Ile spirit tuliotoka nayo.
Muhimu, ndio maana tuko hapa leo mzee. Yeah.
Bana, mimi sina cha kuongea zaidi ya kukuambia kwamba buku tano tu na kutosha wewe kuweza kujishuhudia burudani kubwa kabisa na kwenda kumwagika pale viwanja vya Kambarage. Na mwisho wa siku DAYOO bwana atafanya kila kinachowezekana ili ahakikishe kwamba alichokisema hapa kinakwenda kama kilivyosema au vipi bana? Fresh kinoma noma mwanangu.
Bwana, shukuru sana.
Haya.
Sana bana.
Haina noma.